Naam, karibu kwenye makala niliyokuandalia hii leo, na makala niliyokuandalia ni makala yanayomhusu mgombea ubunge mkoani Kigoma, Mheshimiwa Joyce Lazaro Ndalichako. Jina langu ni Mjeshi Official, karibu twende pamoja. Mtazamaji, na tuanzie huko huko mkoani Kigoma wilayani Kasulu mtaa wa Mrusi, ambapo mheshimiwa huyo alifanya ziara yake huko mtaa wa Mrusi, na wananchi kusema kweli walimpokea pamoja na kumshangilia, kwani wananchi hao wanamtumainia sana katika ufanyaji kazi wake. Mtazamaji, na kama unavyoona hapa sasa, mheshimiwa tayari ameshafika maeneo ya viwanja vya Mrusi, na sasa wananchi wanakuja moja kwa moja kumpokea, na kama unavyoona hapo kwenye picha za matukio tayari ameshafika tayari, na wananchi wanaendelea kumlaki na kumshangilia. Na kiufupi ameacha gari yake, anatembea kwa mguu huku akiendelea kuimba nyimbo. Hamna raha kama hii duniani bana. Hii ndio CCM. Mtazamaji, kama unavyoona tayari wameshafika eneo la tukio. Hapa ndo sehemu yenyewe ambayo mkutano unafanyika wa chama. Tayari wameshafika maeneo haya na huku wakiendelea kusherehekea na kushangilia. Si unajua tena mambo ya ubunge, wananchi wakikubali wamekukubali kweli. Lakini kama unavyojua mkutano kama huu lazima ukusanye watu wengi. Hapa kuna madiwani, wenyekiti pamoja na watu mbalimbali, na huyu ni diwani ambaye anagombea udiwani kata ya Nyansha. Tumsikilize.
Mrusi mmefunika. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama wilaya, Mheshimiwa mgombea ubunge, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwa majina yangu naitwa Oscar Gabriel Samgabo, Nyansha wananiita Manyota. Mrusi safi. Ndugu zangu, sisi kama hapa nimesimama kama mwakilishi wa mgombea udiwani Nyansha. Lengo letu ni moja tu. Tumekuja kwenu ndugu zetu wa Mrusi kuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi, ngazi ya rais, mbunge na diwani. Tunawaomba sana ndugu zangu wa Mrusi, msije mkafanya makosa.
Baada ya kuyazungumza hayo, mwenyekiti wa chama pia naye alizungumza akisema kuwa Mheshimiwa Joyce Ndalichako ana uwezo wa kuwasaidia wananchi, lakini shida inakuwa ni kwamba wananchi wanakuwa wamechagua uongozi ambao ni tofauti na ulioko madarakani. Tumsikilize wakati akizungumza hayo.
Uwezo wa kuwasaidia profesa anakuwa nao, lakini anapata wakati mgumu kwa sababu kule anakotakiwa kwenda kusaidia diwani sio wa CCM. Kwa lazima aje aweke kwanza mkataba na chama chake kwamba jamani, mimi napeleka Mrusi, na sisi tunasema peleka wapi? Mrusi. Sasa kama yupo mtu wa Mrusi atakayeamini mambo yale yamefanyika kwa sababu alichagua upinzani, anajidanganya.
Baada ya kuyazungumza hayo, lakini pia Mheshimiwa Joyce Lazaro Ndalichako naye alikuwa na yake ya kuzungumza, huku akiwasisitizia wananchi wa mtaa huo kufanya machaguo sahihi kwenye uchaguzi wa Oktoba 29.
Ndugu zangu, kwa mara nyingine, maana anasema maandiko yanasema ombeni bila kuchoka, na sisi tunaendelea kuja mbele yenu na kuwaomba tarehe 29 mwezi wa 10 ndio siku ya kupiga kura. Tukapige kura kwa Chama cha Mapinduzi, na tunaomba kura kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu nyie wenyewe ni mashuhuda wa mambo mengi mazuri ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wazungumzaji wengine walionitangulia ambao wameelezea maendeleo yalivyopatikana katika jimbo letu la Kasulu. Na ndugu zangu, niwahakikishie mipango iliyopo kwa miaka 5 ijayo Ndiyo mipango mizuri zaidi kuliko hata hii ambayo imetekelezwa katika kipindi kilichoisha. Maana kipindi kilichoisha kulikuwa na changamoto nyingi.
Baada ya kuyazungumza hayo, amewahakikishia wananchi wa mtaa huo wakimchagua tarehe 29 Oktoba atafanya mambo mengi ndani ya miaka 4 mpaka wao wenyewe lazima watakubali tu kwamba hili ni jembe la kazi.
Wanarundikana wengi. Pia kulikuwa na shida na huduma za afya. Vyetu vilikuwa vimeelemewa, maana ilipozibwa kulikuwa na kituo kimoja tu cha afya.
Na huo ndo mwisho wa makala niliyokuandalia leo, lakini usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Instagram pamoja na TikTok. Jina tunatumia Mjeshi Official, na kuaga nikisema kwaheri. Karibu kwenye vipindi vijavyo hapa hapa MJTV. Kwaheri.